Majina anaitwa Christopher Isaya Kusupa, ni mwenyeji wa Dodoma, Mgogo kabisa. Nawakaribisha Watanzania wenzangu katika mkutano mkuu wa kitaifa maalum wa CCM. Hali ya biashara kwa kweli sio mbaya, tunamshukuru Mungu, fursa zipo kwa Watanzania kwa sababu ni mkutano wa kitaifa. Mkutano huo haujalenga Watanzania wanaoishi Dodoma tu, watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali wakileta biashara zao. Safari nimeona tofauti kwa sababu na experience kwenye hii mikutano. I say mkutano wa msimu huu umekuwa wa kitofauti sana. Ukiangalia utaratibu jinsi watu walivyoratibu, aina ya matenti yalivyopangwa, wajasiriamali jinsi tulivyowekwa, kwa kweli mama anaupiga mwingi. Yaani anaonesha ni jinsi gani ana matumaini na sisi Watanzania. Kwa hiyo mimi rai yangu nitoe rai kwa Watanzania waliopo around, karibuni sana Dodoma. Biashara zetu ndo kama hivi mnavyoziona, nyama tumeshaziandaa. Uzuri bei zetu ni rafiki. Yaani safari hii tunaenda kitofauti, tunamsapoti mama kwa sababu mama yupo kazini na sisi vijana sasa tumeamua kuingia kazini. Nyama nzuri, nyama zenye ubora, uchomaji wa hali ya juu. Nadhani kama wengi wamewahi kufanya research kwa Watanzania, I say Dodoma wanaongoza kwa kuchoma nyama.
Naitwa Margaret Jeremia kutoka Dodoma Makulu. Kwa kweli Dodoma tumeenjoy, hii ni fursa yetu. Tumefurahi sana kwa mkoa wa Dodoma. Hali ya biashara kama mnavyoona ni nzuri na tunaenjoy na tunazidi kuenjoy. Kwa kweli mimi naamini mkutano huu utakuwa uko vizuri zaidi. Yaani kwa maono tunayoyaona, naamini mkutano uko vizuri na utaenda vizuri na utaisha vizuri.
Kwa majina naitwa Sechelela Christopher Masigati, ni mzaliwa wa Dodoma.
Kwa majina naitwa Pius Sansos Maunda, ni afisa usafirishaji kijiwe cha Posta Roundabout. Kwa sisi mkutano ukishafika huwa tunakuwa tuna faida tunaipata. Kuna ongezeko la watu wageni ambao wanakuja katika jiji hili kwa ajili ya kushughulika na mkutano huo, kwa hiyo wanatuongezea kipato, mzunguko ile unakuwa unaonekana kwa sababu bodaboda, shughuli za hapa na pale tulikuwa tunazipata. Yaani kwa mimi ambaye situmii Bolt, naweza nikasema kuna ongezeko la wateja kwa sababu tayari mji wetu unakuwa umeongezeka, watu wanakuwa wameongezeka, kwa hiyo kunakuwa kuna ongezeko pia na sisi mzunguko wa kazi unakuwa ni mkubwa, lakini kwa maximum inawezekana ukawa umeongezeka katika asilimia kwenye 10, inaongezeka katika asilimia 5. Changamoto ziko nyingi. Na changamoto nyingi kutokana na jinsi ambavyo tunafanya kazi mazingira ya mjini. Unakuta kuna watu wenye magari, yani hawathamini uwepo wetu sisi barabarani, wanaona kama sisi hatustahili kutumia barabara hizi ambazo tunatumia. Anaweza tu huko mbele huko tu katika hali ya kawaida na abiria wako, lakini yuko nyuma akaanza kupigia tuoni umpishe ili apite. Lakini uko kwenye haki yako, kwenye sheria yako na unafuata taratibu za kisheria. Hiyo ni changamoto ambayo sisi inatukera sana na pia hatupendi iendelee kuwepo. Huwa tunadharaulika sana na watu wa magari.